Sekta ya utalii inategemewa na zaidi ya asilimia 90 ya wakazi wa kaunti ya Lamu, wakiwemo wamiliki wa hoteli, wenye punda na pia maboti. Sekta hii huchangia asilimia zaidi ya 60 ya mapato yanayokusanywa na serikali ya kaunti ya Lamu.
Wadau wa utalii wakiongozwa na muungano wa utalii kaunti ya Lamu pamoja na wanafunzi wameweza kujitokeza ili kusherehekea siku ya utalii ulimwenguni, na kile kinachoendelea ni kwamba wadau hawa wameweza kusafisha mazingira. Kumbuka kwamba asilimia zaidi ya 70 wale watalii wanaozuru kisiwa cha Amu wanazuru ili kujionea mandhari ya kupendeza, hususan mila, desturi na tamaduni za mji huu.
Kivutio kikubwa cha kuwaleta Lamu ni kwa sababu ya mji. Hawakuji kwa sababu kuna hoteli mzuri, kuna bichi mzuri, kuna mahali mzuri kama Shela, lakini Lamu Town ndio kivutio kikubwa cha watalii.
Katika majumba mingi ni majumba ya kimagofu ya kizamani ambao katika tega uchumi, wageni wakija hapa tunapata angalau profit katika hii sehemu.
Unajua Lamu hatuna mashamba sisi. Sisi hapa Lamu uchumi wetu sana ni watalii.
Karibu asilimia 70 ya watalii wanaokuja Lamu wanakuja hususan kwa sababu ya tamaduni na kushuhudia ule mji mkongwe wa Lamu.
Na ndio maana kama serikali ya kaunti tunawahamasisha haswa wale zile nyumba ambazo ziko katika hii maeneo ya UNESCO World Heritage City waweze kumaintain ile architecture ya ile ya kiasili.
Mungu ametujalia turathi zetu ziko, nyumba zetu za kuonyesha utalii ama za kuvutia utalii ziko, mji wetu umepangika kuvutia watalii. Kikubwa chetu ni kuhakikisha kwamba tumeulinda mji, na leo ndo tumeamua kufanya usafi katika mji wetu.
Na changamoto imeweza kutolewa kwa wakazi kisiwani Amu kuona kwamba wanaendelea kulinda, kuhifadhi mila za kisiwa cha Amu, hususan majengo ya kale ama muundo wa majengo ya kale, kadhalika vivutio ikiwemo fuo za bahari. Wakazi wametakiwa kuziboresha ili kuona kwamba watalii wanaendelea kuzuru kisiwa hiki, kwani kisiwa hiki cha Amu kinategemea zaidi watalii katika maisha yao ya kila siku. Rahma Rashid, Runinga Citizen, Lamu.